Mfupi tu hapa kidogo unaosema watakaa sana wakikusubiri uharibikiwe. Amen. Tutaendelea kupanda viwango viwango, ngazi kwa ngazi. Wale maadui, wale wasiokupenda watakaa sana wakisubiri kwamba unaharibikiwa, ni leo ni kesho, ni leo ni kesho, lakini wewe utaendelea kupeta tu. Angalia tunavyoenda ngazi kwa ngazi tangu Januari, tunaenda tu ngazi kwa ngazi, ngazi kwa ngazi, hatua kwa hatua. Amen. Hatuharibikiwi, tunakwenda. Sasa watakaa sana wanaosema kwamba sasa wataharibikiwa, sasa watarudi nyuma, sasa wataanguka, lakini sisi tunasonga mbele. Maadamu tunaye Yesu aliye ndani yetu, tutasonga mbele, tutaenda viwango kwa viwango. Ni wewe tu mwenyewe kujiweka tayari kwenda viwango, kupanda ngazi, kupiga hatua kutoka level moja kwenda nyingine. Ni wewe mwenyewe jinsi utakavyokuwa umejiweka na jinsi ambavyo utakuwa umeshaamini ndani yako kwamba unakwenda viwango. Amen. Tuende viwango, tupande ngazi kwa ngazi, tutoke hatua moja kwenda nyingine. Hakuna kustaki mahali pamoja muda mrefu. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Wale wanaokupenda, yani kuna watu ambao wao wako hapo katikati, hawakuchukii wala hawakupendi, wanakuangalia kwamba hivi huyu anapiga hatua au hapigi hatua. Lakini kuna wengine ni wachawi, wanga, wale wanga, majini, mapepo, mashetani, ambao wao siku zote wamekaa kwamba wanakufanyia uovu, wanakufanyia mabaya kuhakikisha kwamba hupandi. Wanakaa, akishapiga kombora anakaa anaangalia, anasema leo huyu sijui kama atapita kwa hili nililolifanya, hata lipita. Sisi tutapita kwa jina la Yesu. Ninakwambia ya kwamba utapiga hatua, hata walale nje usiku kucha wakikuania kwamba wanataka kukuharibia, hawatakaa, hawaweze kwa jina la Yesu. Sema hawaniwezi. Karapasika, hawakuwezi. Watapambana lakini hawatashinda. Watapambana kuangalia kwamba unashinda lakini hutashinda. Kuna Matendo 28 mstari wa 3 tunaongea habari ya Paulo mahali hapo. Paulo alikuwa anasafiri, nafikiri walikuwa anaenda Italia. Sasa wakawa ni bahari kwa bahari, wanakata bahari kwa bahari kwenda. Bahari ilikuwa na machafuko, hali ya hewa ilikuwa ni mbaya, upepo ni mkali, hata wenyewe walishaona hapa tunaweza tusitoboe, chombo kinaweza kikazama. Lakini Paulo kwa sababu alikuwa na Mungu wake ndani, anajua kabisa Mungu atatuvusha, na alikuwa anawatia wale wenzie moyo ya kwamba tutavuka. Amen. Kwa maana hiyo sasa naenda kusoma ule mstari wa 3, Matendo ya Mitume 28 mstari wa 3, anasema Paulo alipokuwa amekusanya mzigo wa kuni na kuuweka motoni, nyoka akatoka kwa ajili ya ule moto, akamzongazonga mikononi. Wenyeji walipomuona yule nyoka akilewalewa mkononi, wakakaa wakaambiana, hakosi mtu huyu ni muuaji. Lakini yeye, mstari wa 5, lakini yeye akamtukusia motoni asipate madhara. Wao wakadhani ya kuwa atavimba au ataanguka chini kwa ghafla. Na wakiisha kumwangalia sana na kuona kwamba halimpati dhara lolote, wakageukiana wakisema, yeye ni Mungu. Amen. Watu walikuwa wanamwangalia Paulo, wanasema kwamba huyu baada ya ile safari kwamba ameshaponea, wamepona, wamefika kwenye kisiwa fulani, wakawa pale kwenye kisima kuna baridi kali, lakini wenyeji wa mahali pale wakawakaribisha. Ndio hao wanaosema kunaweza kukaa na watu wema, lakini kufanikiwa kwako au kutokufanikiwa kwako wao hawana habari, hawana mpango. Umefanikiwa sawa, hukufanikiwa sawa, wao wako tu hapo katikati. Basi lakini wakawakaribisha wale wageni, Kwa vile kuna baridi, wakaambia haya, washeni moto, kuni hizo hapo na nini, msije mkafa kwa baridi. Kwa hiyo sasa Paulo alipokuwa anachukua zile kuni, anawasha ule moto, kumbe kwenye ule mzigo wa kuni kuna nyoka. Yule nyoka na ni nyoka hatari kweli, akamzingazinga huku mikononi, akamzingazinga. Watu wakajua he, kwa nyoka huyu Paulo hawezi kupona. Wakawa sasa wamekaa wanamwangalia, ngoja tuangalie, najua kwamba baada ya dakika chache atavimba au tena ataanguka. Walipoona havimbi, wakasema huyu baada ya dakika chache ataanguka chini na kufa. Lakini wakashangaa hana dhara lolote, anaendelea kuwasha moto, wanaendelea kuongea pale, anaendelea tu kufurahi, hana mpango. Yani ameshamtukusia ile nyoka kule, ameshamtupa kule, wala hata tena hana habari. Amen. Wale wanakaa wanaangalia, ehe, anaenda kuanguka sasa hivi, ehe, huyu naye ni dakika chache tu amebakisha afe. Ndivyo na maadui zako wewe wengine walivyo. Wengine wanaona kwamba kwa mtego huu ambao kombora ile ambalo shetani amempiga mtu huyu anaweza asivuke, lakini wakaangalia mpaka mwisho, hatimaye wanashangaa umetoboa, umetoboa, umetoboa. Mfano, naweza nikatoa mfano, nimekumbuka hapa zile wiki mbili mama Junior mtoto wake si alianguka amezimia. Watu unajua walikuwa wanaangalia yani inawezekana aliyefanya kile kitendo ile mtoto afikie ile hali yuko na labda yuko naye anaenda na hospitali na wapi kuangalia kwamba nini kitatokea. Hata wengine ambao wako tu wanaangalia kwamba baada ya muda nini kitatokea, mtoto amezimia, haijulikani amezimia zimiaje huyu, baada ya muda mtoto hana fahamu. Wako wanaangalia, wako watu wanaangalia, lakini mioyoni mwao wanajua kwamba hapa huyu sijui kama anatoboa. Amen. Lakini baadaye wanakuja kuona kwamba mtoto ameamka, mtoto amepona, haijulikani kwamba ilikuwa kuwaje, ameendelea na maisha kama kawaida, mzima kabisa. Amen. Kwa hivyo na wewe ni hivyo hivyo. Watu wachawi usiku wanakuzingira, wanakutembelea usiku, wewe umelala kitandani, wako wengine wako bize huko nje wanahangaika kwa ajili ya kukufanyia, wengine wanaruka juu kwa juu, wengine yani wanatumia mbinu mbalimbali kukufikia, wengine wanatumia neo, wanasafiri kwenye ulimwengu wa roho kuja kukufikia wewe kwa ajili ya kukuharibia, lakini watakaa sana, kwa sababu mwisho wa siku wanaona tu wewe unapeta tu, huna habari, huna habari. Hapa kwetu wakachinjaga na mbuzi wakaja wakatupa na kichwa hapo na damu. Lakini kwani tumerudi nyuma? Si tumeendelea kusonga mbele. Usiku wanafanya yao, sisi mchana tunafanya yetu, tunashangilia, tunafurahi, tunakwenda. Kwa hiyo maadui zako watakaa sana wakifikiri ya kwamba unaenda kuangamia, kumbe wewe una Mungu. Yuko Mungu wako wewe ambaye anakulinda mchana na usiku. Wako malaika wanaokulinda mchana na usiku. Cha msingi ni wewe kukaa vizuri mbele za Mungu, kumwangalia Mungu wakati wote, kukaa vizuri, maadui hawatakuweza. Amen. Sema hawataniweza kwa jina la Yesu. Hata wapambane, hata waruke juu, hata watue chini, mimi ni mshindi na zaidi ya washindi. Mimi nitapita na kupita. Watabaki kuangalia wakifikiri nitaanguka, lakini sitaanguka. Nitasonga mbele na huyu Kristo wangu. Haleluya, haleluya. Huyu Mungu ni mwema, huyu Mungu ni mzuri. Mungu anatuanzia yaliyo mema. Siku zote tutasonga mbele, hakuna wa kuanguka mahali hapa. Watakaa sana wakisubiri ya kwamba tunaanguka. Sisi tunaendelea kupanda viwango, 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 viwango. Haleluya. Yoshua 1:3 anasema, kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi kama nilivyomwapia Musa. Mungu amekuahidi baraka zako ziko kwenye miguu yako, ziko kwenye nyayo ya miguu yako. Amen.
Huyo ni Mungu mwenyewe anasema, mimi baraka zako nimekuwekea kwenye miguu yako, kwenye nyayo zako. Kwa hiyo miguu yako itaendea mafanikio yako, miguu yako itaendea baraka zako. Kwenye nyayo, unapokanyaga ardhi tayari umejiconnect na Mungu moja kwa moja. Mnakumbuka eh? Unapokanyaga zile nyayo zako unaenda namna hii, tayari Mungu anakuambia hivi, nimekupa baraka za mahali hapo. Pengine ni unaenda kazini kwako, vile unavyotembea kwenda kuelekea vile, ni baraka zako unaendelea kuzihesabia. Unapofika pale unapofanyia kazi yako, kama ni biashara yako, pale Mungu anasema nimekupa, utapokea kupitia mahali pale. Amen. Kuanzia leo amini ya kwamba Mungu baraka zako amekuwekea kwenye nyayo za miguu yako. Kwa hiyo unapoenda kwenye shughuli yako pale tayari umepata. Pengine umefanya application ya kazi mahali, zile hatua zako zinapokupeleka ukafika mahali pale, sema Mungu amenipa mahali hapa, ninaenda kupokea kupitia hapa. Amen.
Amen.
Na wewe utaenda kupokea. Unapokanyaga pale mahali, tayari connection yako na Mungu iko mahali pale, kwa sababu amesema kila mahali zitakapokanyaga nyayo za miguu yenu nimewapa ninyi, kama vile nilivyomwapia Musa. Yaani Mungu anaapa kwa neno lake kwamba ninaapa ya kwamba wewe Sara, Mungu amekuambia ya kwamba amekupa kupitia nyayo zako, baraka zako, ushindi wako, kufanikiwa kwako, amekuwekea pakeji yako, umekuja umeibeba kwenye nyayo za miguu yako. Amen. Sasa nikwambie kitu, sisi Wakristo, sisi tunaoamini katika Bwana, Wakristo hawaelewi kwamba wanatembea na baraka zao miguuni mwao, kwenye nyayo zao. Hawajui kutamkia ili wapokee, lakini wachawi wanajua, mashetani wanajua. Ndio maana unakuta kwamba anataka kukurogea wewe, anachota ule unyayo. Kwa nini achote udongo pale ulipokanyaga, achote pale? Ina maana yeye anajua, lakini wewe hujui. Amina. Sasa leo jua kwamba baraka zako ziko miguuni. Anapochota ule udongo pale kwenye nyayo pale ulipokanyaga, anaenda kuchukua vile, anaenda kusemea, anaenda kukufunga, pengine anapeleka makaburi, wengine wanapelekaga makaburini, wanaenda wanazika makaburini kwamba huyu, hizi baraka zake, hii ya mafanikio yake ambayo Mungu amempa, ninayazika kaburini. Ni kwamba anayaua, wana maneno wanayoyasemea. Amina. Kwa maana hiyo unashangaa wewe hufanikiwi. Kwa hiyo leo tutaenda kufungua nyayo zako, tutaenda kufungua. Kama yamkini kuna aliyechota nyayo zako akaenda kukufunga, leo akashinda kwa jina la Yesu. Leo tutaenda kujitenga na kila nyayo yako iliyochukuliwa na wachawi. Amina. Utaenda kufunguka. Amini katika moyo wako. Tutakapoingia kwenye maombi utaenda kuona ukifunguliwa. Amen. Wengine watu wamefungwa pasipo kujua. Mungu alishatupa pakeji ya mafanikio yetu, lakini hawa wajinga wajinga, wachawi, hawa majini, mashetani, mapepo, unakuta kwamba amekwisha kukufunga. Hivi mlishawahi kusikia kwamba wanachotaga nyayo za miguu? Hamjawahi kusikia? Wanachota, unakanyaga, anakuvizia. He, leo namwangalia fulani mama, labda mama Junior anapita hapo, anaangalia hivi pale ulipokanyaga. Ukishaishia anaenda straight forward, anaenda pale anachota ule udongo, anaenda kufanyia kazi. Unajikuta wewe unapambana, jasho linakutoka, unakimbia huku na huku, una kazi ya kuhangaika, labda kwenye biashara yako. Unashangaa mbona ninapambana haiendi? Kumbe tayari kuna mjinga mmoja ameshaenda kufunga, ameshachota unyayo wako, akaenda akafunga zile baraka zako ambazo Mungu amekuwekea. Amina. Leo tutaenda kufungua nyayo zetu, miguu yetu ikaendee mafanikio, nyayo zetu zikaendee mafanikio. Unapotoka kwenye kwenda kazini kwako, uende na baraka, uende ukapokee. Unapoendea kwenye biashara yako, uende ukapokee. Kwenye familia yako, kila mahali, uchumi wako uende ukapande. Amen. Kwa sababu Bwana ametuahidi, tena kwa kuapa kama alivyomwapia nani? Musa. Amen. Kwa hiyo tutaenda kumiliki. Tutaenda kumiliki. Leo tutajitenga na kila namna ambazo wamefanya ili uharibikiwe. Amen. Naenda kusoma Isaya 54:17, anasema kila silaha itakayofanyika juu yako Haitafanikiwa. Na kila ulimi utakao inuka juu yako katika hukumu utauhukumu kuwa mkosa. Huu ni urithi ambao Bwana amefanya nini? Ametupa. Yamkini walichota udongo uliokanyaga, yamkini walichukua nguo yako, yamkini walichukua chochote cha kwako, wakaenda wakafunga mafundo mafundo mafundo, wakaenda kunenea. Hiyo silaha hiyo waliotumia kwa ajili ya kukuharibia, Bwana anasema kwamba haitafanikiwa. Amen. Kwa maana hiyo leo tutaenda kuvunja vunja na kuharibu kila silaha ambazo zimefanyika juu yako, ili wewe usifanikiwe, ili wewe ukarudi nyuma. Amen. Kila silaha itakayosimama mbele yako haitafanikiwa. Amina. Hata waruke juu, hata watue chini, hawatafanikiwa. Wewe utaenda kuwa mshindi na zaidi ya washindi, hata wang'ang'ane namna gani. Amina. Utaenda kufanikiwa. Kila wanachokitumia, tutajitenga na kila kitu ambacho wanakitumia kama silaha ya kukuharibu wewe, kuharibu familia yako, kuharibu ndoa yako, kuharibu uchumi wako, kukuharibia afya yako. Leo inaenda kuwa tamati. Maana kama tulikuwa tumejisahau, leo tunaenda kuvunja vunja hizo silaha zao. Amina. Na sisi tutaenda kufanikiwa, na sisi tutaenda kusimama vizuri kuanzia sasa hivi. Amen. Sema, naenda kufanikiwa. Kila silaha iliyo mbele yangu haitafanikiwa, kwa sababu ninaye Yesu ambaye ndiye msaada wangu. Yeye ndiye anayeniokoa. Amekwisha kuniokoa na sasa mimi niko huru. Amen. Haleluya, haleluya. Malaika wale walinzi, malaika wale wakali wakali wakakuzingire, wakipambana na kila silaha itakayokuja mbele yako, wakivunja vunja na kuteketeza na kuharibika, kuharibu, wewe ukapate kwenda kuwa huru kuanzia siku ya leo. Amina. Haleluya, haleluya. Ninaenda kusema na mikono yako. Amina. Mikono yako, sometimes hawa watu wabaya, wachawi, wanga, mashetani wanaweza wakawa wametumia mikono yako wewe kukuharibia, wakatumia mikono yako wewe wao kufanikiwa. Amina. Ambako ndio tunayosema chuma ulete, wanasemaga chuma ulete. Wewe unapambana, unatoka jasho, kazi za mikono yako ambazo Mungu amebariki mikono yako ikawe ni mikono ambayo ni ya mafanikio kwako, ndio mikono ya kazi ya kukuletea wewe. Lakini kuna wengine wanatumia majini, mapepo, wanaenda kutumia mikono yako, wanajiconnect katika ulimwengu wa roho. Wewe unachapa kazi, yeye anafaidi kule, hamjajuaga. Unaenda kumpa mtu fedha labda mahali, unatoa fedha labda unanunua, ile fedha anaichukua, anaenda kuitengeneza. Inakuwa sasa wewe utakapofanya kazi mahali kwa ajili ya kupata pesa, namna yote unashangaa unapata pesa nyingi, lakini umetumiaje hujui. Dakika mbili unashangaa pesa imeisha. Imeishaishaje? Katika ulimwengu wa roho wameshakuibia. Amina. Luka 1 mstari wa 71 anasema tuokolewe na adui zetu tuokolewe na adui zetu na mikononi mwao wote wanaotuchukia. Siku ya leo tunaenda kujikomboa. Siku ya leo tunaenda kumuita Yesu Kristo tukapate kwenda kukombolewa. Leo tukakombolewe kwenye mikono ya maadui zetu. Yamkini ameshikilia adui yako. Yaani nikisema adui namaanisha wachawi, wanga na majini na mashetani. Amina. Yamkini mikononi mwao wameishikilia familia yako, ili familia yako isisonge mbele, ili familia yako iharibikiwe. Leo tunaenda kujichomoa kwenye mikono yao. Amina. Yamkini wameshikilia watoto wako, yamkini wameshikilia kazi yako, yamkini wameshikilia biashara yako, yamkini wameshikilia afya yako. Leo tukakombolewe kwenye mikono ya maadui zetu. Amina. Leo maadui zetu watalia, wakalie, kwa sababu hawatatupata. Amina.
Tunaenda kujichomoa kwenye mikono yao, tunaenda kuwa huru kwa sababu tumeambiwa tuokolewe na adui zetu mikononi mwao wanaotuchukia. Yoyote anayekuchukia, yamkini labda amekushika kwa maneno, maana kuna wengine wanatumia uchawi wa maneno, anatamka maneno, hutafanikiwa, ngoja tukuone kwa jina la Yesu. Hawasemagi Yesu, ngoja wasifanikiwe, ngoja nimshike huyu kwa maneno, hutafanikiwa, hutaenda mbele, ngoja tumuone, tuone watoto wake, tuone hiyo biashara yake anayojidaidai nayo kwamba ndio anajidaidai kwamba anapatapata vipesa, ngoja tuone atafika wapi huyu. Maneno ni uchawi, unakuta unarogwa kwa maneno pasipo kujua. Leo tukombolewe dhidi yao kwa jina la Yesu. Kama fedha yako imeshikiliwa mikononi mwao, leo ujitenge nayo kwa jina la Yesu. Sema, najitenga mikononi mwao, nachomoka mikononi mwao kwa jina la Yesu. Mahali popote niliposhikiliwa, ninachomoka. Yamkini wameshikilia ndoa yangu, ninachomoka. Yamkini wameshikilia uchumi wangu, leo najichomoa, leo naachilika huko kwa jina la Yesu. Yamkini fedha yangu imeshikiliwa mahali, leo ikatoke kwa jina la Yesu. Kule walikoishikilia, leo ninaita fedha yangu, njoo kwa jina la Yesu. Yamkini wameshika familia, wameshikilia watoto ili wasifanikiwe, shuleni wasifanye chochote, wakawe mabumbumbu. Leo watoto wangu wakafunguke kwa jina la Yesu, njia zao zikawe wazi. Haleluya, haleluya. Mungu ni mwema, hawatatuweza. Maadamu tumeshawajua mbinu zao, hawatatuweza. Haleluya. Leo ninaenda kusema na nyota yako, nyota yako ikang'are. Kuna watu wanashikilia nyota yako, wanatembea na nyota yako, wewe unapambana. Hata ukiingia mahali, labda umeenda mahali ni kazi unaomba, umeshafunikwa, nyota yako imeshakuwa giza, huonekani. Unataka kufanya kitu fulani cha maendeleo, hakuna hata mtu mmoja ambaye anaweza akakusaidia, wala hata kukupa mwongozo, wala kukupa mwanga. Nyota imefunikwa, imewekwa giza, huonekani. Wewe upo kama haupo, yaani uko kama kivuli kitu, upo kama boksi tu. Leo naenda kusema na hiyo nyota yako iende ikafunguke. Ufunuo wa Yohana 22:16 anasema, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo haya katika makanisa. Mimi ndimi niliyeshikana. Sorry, naomba tu nirudie kusoma. Ufunuo wa Yohana 22 mstari wa 16. Anasema, huyu ni Yesu anasema, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo haya katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina la uzao wa Daudi, ile nyota ing'aayo asubuhi. Amina. Yesu ni nyota ile ing'aayo asubuhi, ile nyota ambayo zingine hazipo tena, lakini yenyewe bado imeendelea kung'aa, Alpha Centauri. Amina. Kwa hiyo ni Yesu Kristo. Sasa sisi tumempokea Yesu. Yesu Kristo yuko ndani yetu, yuko ndani ya mioyo yetu. Tuko naye, tumemkiri kwamba ndio Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Yesu anatembea nasi wakati wote. Yeye ndio ile nyota inayong'aa. Yamkini kwamba mashetani au wachawi wameizima hiyo nyota yako, ina maana wamefanya namna wewe ukajitenga na Yesu, ndio maana ile nyota ikazimika. Amina. Leo hiyo nyota ikawake kwa jina la Yesu. Leo tunamuita Yesu, njoo, ingia ndani yetu. Yesu njoo. Yamkini kuna mahali niliteleza nikaenda vibaya, nyota ikazimishwa, leo ikapate kwenda kung'aa. Amina. Haiwezekani kwamba Yesu ndio ile nyota inayong'aa iko ndani yako, alafu wewe umezimishiwa nyota. Amina, eh? Leo hiyo nyota iende ikawake, hiyo nyota iende ikang'ae, ikang'are kwenye uchumi wako, ikang'are kwenye fedha zako, ikang'are kwa familia yako, ikang'are kwa watoto wako, ikang'are kule kazini kwako. Amina.
Yamkini kuna ambaye amechafua chafua ili uchafukiwe, ili usifanikiwe. Leo ikang'ae. Amina. Nyota zetu ziende zikang'ae. Shetani akiangalia namna hii hatuoni sisi, au anamuona huko Yesu, na shetani hawezi kumtazama Yesu kwa macho. Amina. Kwa sababu ni nyota inayong'aa, hatazamiki. Amina. Leo tuende tukawashe nyota yetu, tuende tukamwambia Yesu Kristo aiwashe nyota yetu ikapate kwenda kung'aa. Haleluya, haleluya. Leo tunaenda kung'aa wote, leo tunaenda kung'ara. Leo lile giza likakae mbali, maana nuru ikiingia giza linatoweka. Amen. Tukafunguliwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Popote ambapo mchawi alifika akafunika watoto wako, akafunika familia yako, akafunika uchumi wako, akafunika afya yako, leo ile nyota inayong'aa, inayong'aa kuliko nyota zote, Alpha Centauri, leo ikang'ae ndani yako. Haleluya. Ikang'ae kwa watoto wako, kwa familia yako na uchumi wako. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninaenda kuongea Ufunuo 22 mstari wa kwanza hadi wa pili. Anasema, kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri, ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwanakondoo, katikati ya njia kuu yake, na upande huu na upande huu wa ule mto ulikuwapo mti wa uzima uzao matunda aina 12, wenye kutoa matunda yake kila mwezi, na majani ya mti huo ni ya kuwaponya mataifa. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninaomba nirudie kusoma, usikilize kabisa huko ndani yako, usikilize hiki kitu, ndipo ukajiweke wewe. Amen. Narudia tena Ufunuo wa Yohana 22 mstari wa kwanza na wa pili, anasema, kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri, ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana Kondoo. Kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana Kondoo, yaani kwa Mungu Mwana Kondoo ni Yesu. Amina. Katikati ya njia kuu yake, na upande huu na upande huu wa ule mto ulikuwepo mti wa uzima uzao matunda aina 12, wenye kutoa matunda yake kila mwezi, na majani ya mti huo ni ya kuwaponya mataifa. Amen. Haleluya, haleluya. Leo ninasema ya kwamba huo mti unaotoka katikati ya huo mto unaotoka katikati ya Mungu, ulioko katikati ya Mungu na Mwana Kondoo, yani Yesu, ukatiririke, utiririke kuja kwako. Amina. Ukutiririkie wewe, ukaweze kwenda kufanikiwa. Amina. Maana yake tunaambiwa kwamba kuna mti ulioko upande wa kulia na upande wa kushoto. Huo mti unazaa matunda, aina ya matunda 12 kila mwezi. Ulishawahi kuona mti unaozaa kila mwezi? Sasa huo mti ukakuzalie wewe. Ni baraka za Mungu. Hapa ni kwamba kila mwezi ukapokee baraka 12. Sema, ninapokea baraka 12. Napokea kwa jina la Yesu baraka 12. Huo mto ukatiririke kunifuata mimi, na huo mti ukanizalie. Huo mti ni mtu. Huo mti ukakuzalie wewe, ukakuzalie matunda 12 kila mwezi, ukapokee baraka 12 kila mwezi. Lakini na majani yake anasema ni dawa. Wewe ukawe pia dawa, ukawe dawa, dawa kwa kazini kwako, dawa kwenye biashara yako, dawa kwenye uchumi wako. Amina. Ni baraka nyingi hizo ambazo Mungu anataka zipite kwako. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukapokee mafanikio. Huo mti wa uzima ukamee kwako wewe.
Ukapokee mpaka ukashangae ni kwamba ni ahadi za Mungu. Leo tutaenda kuzidai hizo ahadi, tukadai hizo ahadi zikapate kwenda kutiririka kwako. Haleluya, haleluya, haleluya. Hizo baraka, hayo matunda yakamee katika afya, yakamee katika biashara, katika kazi, kwa familia, kwa ndoa, kwa watoto wako, wakapate kwenda kupokea kwenye fedha yako, kwenye nguvu za Mungu, kwenye huduma yako. Haleluya, haleluya. Ukapande viwango kila siku. Amen. Kila siku uone baraka za Mungu, maana kupokea baraka 12 mimi kwangu naona ni nyingi sana. Amen. Nikazipokee. Kwa hiyo nitakuwa mtu wa tofauti. Kuanzia sasa tukawe katika viwango tofauti. Haleluya. Naenda kuongea na nafsi yako sasa. Amen. Kwa sababu nafsi nayo ibilisi anapenda kuchezea. Nafsi ni wewe. Amina. Ibilisi, shetani, mashetani na wachawi wanapenda kushikilia nafsi za mtu. Ukakuta mtu unatembea, lakini kumbe wewe ni boksi tu. Ulishachukuliwa siku nyingi na mashetani, ulishachukuliwa siku nyingi na wachawi, ukawa umebaki tu unatembea, unatembea tu, lakini ni boksi, nafsi ile imeshikiliwa mahali. Leo ninaenda kusema ya kwamba yamkini kuna mahali popote umeshikiliwa, ukaachiwe kwa jina la Yesu. Yamkini afya yako imeshikiliwa mahali, ukateseka na ugonjwa ambao unashangaa haukutoki. Leo ukafunguliwe kwa jina la Yesu. Yamkini fedha zinakukimbia, unatafuta fedha kwa jasho, hupati. Leo tukafunguke kwa jina la Yesu. Hapo uliposhikiliwa ukaachiliwe, hapo familia yako ilikoshikiliwa ikaachiliwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Tusimame tuombe, naona muda unaenda. Karabasika posanto rianda rabashaka, katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwanza tutaenda kuomba ulinzi wa Mungu, maana ulinzi ni kitu muhimu sana katika maisha yetu. Hawa wajinga wajinga, wachawi, mashetani, majini asikuzoee. Tuende tukapate ulinzi wa Mungu. Amina. Watu wanaokutengenezea mauti katika mambo yako waende wakashindwe kwa jina la Yesu. Sema sifi kwa jina la Yesu. Hakuna kufa kwa jina la Yesu. Sifi kwa jina la Yesu. Uchumi wangu haufi kwa jina la Yesu. Familia yangu haifi kwa jina la Yesu. Mimi nitakuwa mzima. Hakuna uzao wangu kufa kwa jina la Yesu. Kazi zangu kufa hazifi. Biashara zangu kufa haifi. Huduma yangu kufa haifi kwa jina la Yesu, kwa sababu uko uzima unaotoka kwa mwana kondoo na unaotoka kwa Mungu kunielekea mimi. Jiombee katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatamka ulinzi kwa jina la Yesu, ulinzi wa Mungu ukapate kwenda kuwa juu yangu kwa jina la Yesu Kristo. Mwana kondoo ambaye yeye ni uzima akakae ndani yangu, akanilinde kwa jina la Yesu, akalinde kanisa langu, akalinde huduma yangu, akalinde kila mmoja katika kanisa hili kwa jina la Yesu. Tunakataa mauti, tunakataa mauti kwa jina la Yesu. Mauti ya mali, mauti ya uchumi, mauti ya mwili kwa jina la Yesu. Mauti katika afya kwa jina la Yesu. Mauti kwa mali zetu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila namna ya kitu kinachoitwa mauti kikatoke kwa jina la Yesu, kikatoweke kwa jina la Yesu, tukawe na uzima. Yesu Kristo ndiye uzima kweli na hakika ndani yetu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hakuna kufa kwa jina la Yesu. Tuende tukatakase nyayo zetu kwa moto, tuzitakase nyayo zetu. Yamkini wamechota pasipo sisi kujua, wakaenda wakafunga, wakaenda wakaroga, ili mafanikio na baraka ambazo Mungu ametia katika nyayo zetu Tusiweze kwenda kupokea. Leo kila mmoja aende akatakase nyayo zake. Haleluya. Sema, natakasa nyayo zangu, kila nilichokanyaga kikaniharibia baraka zangu, leo ni mwisho kwa jina la Yesu.
Takasa nyayo zangu, kila nilichokanyaga kikaniharibia baraka. Leo ni mwisho kwa jina la Yesu.
Wachawi waliochota nyayo zangu, najitenga na hizo nyayo walizochota kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wachawi nyayo zangu, jitenga na hizo nyayo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nyayo zangu zikatakasike, miguu yangu ikaendee mafanikio, miguu yangu yakaendee uzima kwa jina la Yesu.
Nyayo zangu zitakasike, miguu yangu ikaende mafanikio, miguu yangu ikaende uzima kwa jina la Yesu.
Kila ambacho Mungu alinifungashia nikapokee, na vile ambavyo vimecheleweshwa na mashetani na wachawi na wanga, leo ninaviita njoo kwa jina la Yesu.
Kila ambacho Mungu alinifungashia nikapokee, na vile ambavyo vimecheleweshwa na mashetani na wachawi na watu, leo njoo kwa jina la Yesu.
Leo ni siku ya urejesho katika nyayo zangu, kupokea yale ya Mungu ambayo nibariki.
Leo ni siku ya pokea
Hebu jiombee katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu.
Ninatakasa nyayo zangu kwa ule moto, ule moto alioita Eliya, ukatakase nyayo zangu kwa jina la Yesu.
Baba,
Yamkini kuna mahali ambapo zimechafuliwa, ili zile baraka za Mungu ambazo zitia ndani yangu niende nikazikose. Leo nyayo zangu takasika kwa moto, takasika kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tunajitenganisha sasa
Ninatakasa miguu yangu ikapate kwenda kuendea uzima, ikapate kwenda kuendea mafanikio yangu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
nazo katika jina la Yesu.
Yamkini walichota, leo ninajitenga na ule ujao waliochota kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, Yesu
Nikatakasike, nikatakasike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Karapasika rapashakata, takasa mikono yako, takasa mikono yako.
katika jina la Yesu
Yamkini wachawi wamejiunganisha kwa namna fulani kwenye mikono yako ili waende wakachume kupitia wewe. Leo mikono yako ikapate kwenda kutakasika kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Sema, natakasa mikono yangu
naitakasa mikono yangu ili yamkini wajikonekti kwenye mikono yangu ili leo naita moto ukashuka katika mikono yangu itakasike kila pande
ili yamkini wamejikonekti kwenye mikono yangu ili wakapokee. Leo ninaita moto ukashuke katika mikono yangu, ikatakasike. Kila pando la ibilisi likateketee, likateketee kwa moto, kwa jina la Yesu.
ikateketee kwa moto kwa jina la Yesu.
Yamkini nilishika fedha nikapeana, walipopokea wakaenda kuitumia kunifungia baraka zangu.
Nilishika fedha ikapeana, walipopokea wakaenda kuitumia kufungia baraka zangu.
Siku ya leo ninaita moto, moto njoo kwenye mikono yangu ikatakasike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Siku ya leo naita moto, moto njoo kwenye mikono yangu itakasike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jiombee mwenyewe rapa shakata kwa jina la Yesu, rika pashakata. Ninatakasa mikono yangu, mikono yangu ikatakasike, mikono yangu ikapate kwenda kuwa ya kuchuma na kuleta kwangu, na sio kuchuma kupeleka kwa wachawi, kwa jina la Yesu.
Naitakasa mikono yangu
Yamkini kuna fedha ambayo nilipeana na leo ikafanyiwa uganga, ikafanyiwa uchawi, ili mimi nisishike fedha, ili wao wakapitie mikono yangu kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo ninajitenga na hiyo pesa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu ninajitenga nayo kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu ninatakasika kwa jina la Yesu. Takasika mikono yangu kwa jina la Yesu. Hii mikono ikatakasike, ikatakasike kwa jina la Yesu. Kila namna ya miunganiko ya kichawi ikapate kwenda kuondoka kwa jina la Yesu, ikatakasike leo.
Jina la Yesu, Yesu, Yesu,
Damu ya Yesu ikatakase mikono yangu, nikatakasike, nikatakasike. Yesu nioshe, osha mikono yangu, osha mikono yangu kwa jina la Yesu. Na kila namna yoyote mchawi atakapotaka kujiunganisha katika mikono yangu, akakutane na moto, akakutane na moto kwa jina la Yesu.
ikashike baraka, ikashike uzima,
Siku ya leo, siku ya leo nikapokee sasa kufanikiwa, nikapokea uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
ikashike uhai,
Sasa tunaenda kutakasa nyota, tunaenda kutakasa nyota.
katika jina la Yesu,
Yamkini nyota yako imetiwa giza, ikapate kwenda kung'aa.
Kuanzia siku ya leo, sema Yesu Kristo, wewe ndio yule nyota, ile nyota ing'aayo kuliko nyota zote.
Wewe ndio ile nyota, ile nyota ing'aayo kuliko nyota zote.
Leo ninakuita Yesu, ingia ndani yangu ili ukang'ae ndani yangu, ili ule mwanga, ile nuru ikatoke, ikang'aze, ikang'aze familia yangu, ikang'aze uchumi wangu, ikang'aze baraka zangu, ikang'aze biashara zangu kwa jina la Yesu, ikang'aze ndoa yangu kwa jina la Yesu.
Leo nakuita Yesu, ingia ndani yangu ili ukang'ae ndani yangu, ili ule mwanga, ile nuru ikatoke, ikang'aze, ikang'aze familia yangu, ikang'aze uchumi wangu, ikang'aze baraka zangu, ikang'aze biashara zangu, kwa jina la Yesu, ikang'aze ndoa yangu kwa jina la Yesu.
Kila namna ya giza lililotumwa na wachawi juu yangu ili kunizimisha, leo hilo giza toka, toka, toka kwa jina la Yesu.
Kila namna ya giza iliyotumwa na wachawi juu yangu ili kunizidisha, leo hilo giza toka, toka, toka kwa jina la Yesu.
Nuru njoo, nuru njoo, ile nuru ya Yesu ingia kwangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nuru njoo, nuru njoo, ile nuru ya Yesu ikaingie kwako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hebu takasa jina lako, jina pia linatumiwa.
Naitakasa nyota yangu,
Takasa jina lako sasa pia katika jina la Yesu.
natakasa nyota yangu, natakasa,
Majina yangu Bwana, tazama Yakobo jina lake Bwana lilikosa kung'aa, hata akabidi abadilishiwe jina.
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, natakasa jiandae
Yule malaika akawa hayupo wa kumbariki. Kila malaika anapokuja anakuta jina lake limetiwa giza. Leo ninatakasa jina langu, jina langu Frida likatakasike, ili niweze kupokea zile baraka za Mungu kwa jina la Yesu. Majina yangu ninayotumia Baba yakang'ae, yakang'ae katika huduma yangu, yakang'ae kwa biashara zangu, yakang'ae, yakang'ae katika kanisa langu, yakang'ae katika familia yangu kwa jina la Yesu.
Majina yangu ya ukoo, majina yangu ya mwili, majina yangu ya nafsi, yakatakasika, yakaweke
Nikang'ae, nikang'ae kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mahali ambapo jina langu limechafuliwa, kila mahali ambapo jina langu limepelekwa, leo likaachilike, leo likatoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, rika pashakata rokete pesekete randorobosiando, katika jina la Yesu takasa nafsi yako. Kama kuna mahali iliposhikiliwa, sema nafsi yangu, yamkini umeshikiliwa mahali, leo ninaita hiyo nafsi yangu, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu.
Nafsi yangu lakini umeshikiliwa mahali, leo naita hiyo nafsi yako, njoo kwa jina la Yesu, njoo kwa jina la Yesu, nafsi yako njoo na ngao wake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nafsi yangu njoo na mng'ao wake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yamkini umefungiwa kwenye makopo, leo funguka huko, njoo kwa jina la Yesu.
Yamkini umefungiwa kwenye leo funguka, njoo kwa jina la Yesu.
Yamkini umewekwa kwenye kibuyu, leo toka kwa jina la Yesu.
Lakini toka kwa jina la Yesu, hicho kibuyu
Hicho kibuyu kikavunjike, kikapasuke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
kitapasuka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Nafsi yangu ingia ndani yangu, ingia ndani yangu kwa jina la Yesu.
Nafsi yangu ingia ndani yangu, ingia ndani yangu kwa jina la Yesu.
Ombea, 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 ombea nafsi yako. Rikapashakata pashakate repete peshekete rikandana masantoria rekete peshekete kwa jina la Yesu.
Nafsi yangu funguka, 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 funguka.
Ninasema na nafsi yangu, yamkini kuna mahali popote walipojaribu kuipeleka, leo ninaita kwa jina la Yesu.
Wewe nafsi yangu, nafsi yako
Nafsi yangu njoo, njoo, njoo kwa jina la Yesu.
funguka,
Nafsi yangu ikafunguke, nafsi yangu funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu.
funguka,
Popote uliposhikiliwa, kama ni kwenye vibuyu, kama ni kwenye ceiling board, mahali popote ulipowekwa, kama ni kwenye mashimo, mapango, leo ninakuita toka katika hayo mapango kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
funguka, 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 funguka. Achilia, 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 achilia. Katika jina la Yesu Kristo, nafsi yangu funguka, nafsi yangu funguka, funguka, nafsi yangu funguka.
Kila mahali uliposhikwa leo, njoo, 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 njoo. Nafsi yangu njoo, nafsi yangu funguka, nafsi yangu funguka, ingia ndani yangu sasa, ingia ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Njoo, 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 njoo. Ingia ndani yangu,
Parapasantoria reketepeshekete rondorobosiandorobosika leprasantorobokosekete reketepeshekete rikandarabashakata rosekerebosia randorobosea repesekete kwa Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, nikafunguke sasa, nifunguke kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, Kwa damu ya Yesu Kristo, nafsi ya watoto wangu funguka, funguka, nafsi ya wangu funguka, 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 nafsi za watumishi wa Mungu funguka, funguka, funguka,
Nafsi katika familia yangu funguka kwa jina la Yesu. Nafsi za watoto wangu zikafunguke kwa jina la Yesu. Nafsi za washirika Huduma ya Kristo zikafunguke popote walipo, zikafunguke.
funguka, nafsi za kanisa hili funguka, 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 ukaachie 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 kwa jina la Yesu.
Funguka, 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 funguka kwa jina la Yesu. Rika pashakata kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila mtu akapokee nafsi yake, kila mtu akapokee nafsi yake katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Tuende tukaite ule mti wa uzima sasa, ule mti unaozaa matunda 12. Matunda hayo 12 ni baraka 12. Uende ukajitajie mwenyewe, unaweza ukataja vitu vyako 12. Haleluya, haleluya. Sema ule mto wa uzima ambako unapita katikati ya Mungu na mwana kondoo, huo mto sasa ukaje kwangu, ukapite kwangu, ukapite kwa familia, ukapite kwa ndoa, ukapite kwa jamaa zangu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ule mto wa uzima ambao unapita katikati ya Mungu na mwana-kondoo, huo mto sasa ukaje ukapite ukapite kwa familia, ukapite kwa ndoa, ukapite kwa jamaa zangu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, yale matunda ya mti ule ulioko kulia, ulioko kushoto,
Yale matunda ya miti ile ulioko kulia, ulioko kushoto, unaozaa matunda 12, leo ukanizalie matunda 12 kila mwezi, kila mwezi nikapokea baraka 12 na zaidi, kwa jina la Yesu.
unaozaa matunda 12, leo ukanizalie matunda 12 kila mwezi, kila mwezi nikapokea baraka 12 na zaidi kwa jina la Yesu.
Sasa ninaita huo mti, njoo kwangu, huo mti ulio mtu, njoo kwangu ukanizalie matunda 12 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Sasa naita wote, njoo kwangu, wote ulio njoo kwangu, ukanizalie matunda 12 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Hayo matunda, njoo, njoo ewe mti mtu, njoo, njoo kwa jina la Yesu.
Haya matunda, njoo, njoo, ewe mtu, njoo, njoo kwa jina la Yesu.
Karapasika, jiombee, karapasantoria rakatapashakata kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu naita huyo mtu sasa, huyo mtu aliyezaa matunda 12, huyo aliyezaa matunda 12, leo sasa nakuita kwenye maisha yako, leo nakuita kila hili, leo nakuita kwenye familia na uchumi wako, leo nakuita
Huo mti alio mti, huo mti ulio mtu unaozaa matunda 12, wenye uwezo wa kuzaa matunda 12 kila mwezi, leo ukaje kwangu, hayo matunda yakaje kwangu kwa jina la Yesu. Huo mti ulioko kulia, njoo kwa jina la Yesu. Mti ulio mtu upande wa kulia, njoo kwa jina la Yesu. Huo mti ulio mtu ulio upande wa kushoto, njoo kwangu kwa jina la Yesu. Niko mahali hapa, niko mahali hapa, njoo kwa jina la Yesu. Niko mahali hapa, Huduma ya Kristo, njoo kwa jina la Yesu. Kila mwezi nikapokee hayo matunda 12 kwa miti yote miwili.
Katika Yesu Kristo, hizo baraka 12 ambazo Bwana ndani
Nina maana ya kwamba ninaenda kupokea kwa jina la Yesu.
wasiachilie kila mwezi.
Baba reketepeshekete randorobosika rekakapasantoria reketepeshekete kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo, Bwana
Haya matunda 12 nikayapokee, nikapokee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
matunda yaliyo mema, matunda ya baraka, matunda ya uzima, matunda ya uhai.
Nikapokee hayo matunda kwa afya yangu, nikapokee hayo matunda kwa uchumi wangu, kwa kila jambo ninalolifanya, nikapokee, nikapokee, hakuna kupotea hata moja, kwa jina la Yesu. Kila tunda linalozaliwa nikalipokee na kumiliki kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa sababu Mungu umesema ya kwamba unaenda kutupa baraka kile tutakapokanyaga tunaenda kupokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, leo tumekuja mbele zako, mfalme wa amani, Mungu ketie mahali pa juu, Jehova Eli Elioni. Tumekuja kwako Bwana, kanisa zima la Huduma ya Kristo Riseta, tumekuja kwako Mungu wa rehema, tunaomba maombi haya Bwana tuliyoyalete kwako, kila mmoja akapokee, kila mmoja akapokee sawasawa na ulivyomkusudia, sawasawa na ulivyomfungashia katika nyayo zake, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yesu.
Haleluya, haleluya, asante Yesu. Karabasika posantorianda rabashakata.
Pigie Bwana makofi.
Shangilie kwa makofi kwa nguvu.
Haleluya.
Haleluya. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa kweli mimi siongezi kitu kabisa katika haya ambayo mama amefundisha. Yaani kama umesikia vizuri kile ambacho mtumishi wa Mungu hapa ameongea. Ameongea vitu vikubwa sana, hasa hasa pale anasema kwamba ule mti unaozaa matunda 12 kila mwezi. Kwa hiyo na tunajua tafsiri ya mti ni mtu. Kwa hiyo Mungu ana kawaida ya kuwainua watu, kukuinulia mtu au hata watu, alafu wakaanza kukuzalia mema. Bwana asifiwe sana. Kwa mfano tu kama tu hapa kanisani nimeona kuna mwenzetu mmoja tu kabisa hapa ameona kabisa katika kufundisha hapa tunashika mic hivi mpaka tuna mikono inachoka. Bwana akamgusa huko aliko akasema, mtumishi wa Mungu, hebu nazinunua mic. Haleluya. Na leo tunazitumia hapa. Lakini pia niliongea hapa kuhusu habari ile ya wifi, si ndio? Wifi baadhi ya watu wakachangachanga hapo zikafika kama shilingi 60,000 hivi. Lakini Bwana pia akanifanyia njia na mimi akainua mti mmoja mahali huko. Akainua mti mmoja mahali hata sio wa huduma ya Kristo, ukaniletea fedha, basi tukaanza kununua nini? Tukanunua hiyo wifi. Kwa hiyo tukaongezea ile na hiyo tukanunua. Mambo rahisi, hakuna kula kwa jasho. Haleluya. Yaani ukiwa hapo huduma ya Kristo, kula kwa jasho uamue mwenyewe. Hapa hakuna kula kwa jasho, hamna. Yaani sisi hapa kwetu ni mteremko tu, hamnaga mlima, hamna tambarare, ni mteremko tu. Bwana asifiwe sana. Na nyie wote ambao pia mko hapa Arusha, nafikiri mnaona pia mkiangalia maisha yenu ya nyuma kabla hamjaingia huduma ya Kristo na mlivyoingia kabisa, mnaona na Bwana amefanya wepesi. Hata pia watu wa audio, watu wa wanaona. Hivi unajua sio rahisi hawa wazee wazee kukaa huku kwenye huduma hii. Ukiona hivi Bwana anawatendea. Na namshukuru Mungu hapa huduma ya Kristo, asilimia kubwa ya watu wa huduma ya Kristo wengi ni watu wazima, miaka 65, miaka 70. Tuna mmoja na miaka 78 tuko naye hapa. Bwana asifiwe sana. Wote ni kuanzia 40 40. Hapa Arusha ndio kidogo kidogo kuna ambao wako chini ya 40. Hata mimi pia mtumishi wa Mungu sijafika 40. Haleluya. Kwa hiyo lakini Bwana amenipa kuwaongoza watu kwenye baraka walio juu hata ya umri wangu. Haleluya. Sasa ukiona kabisa tumekaa tumetulia hivi, ujue Bwana anafanya nini? Anatenda. Weka juhudi. Kila siku omba. Ambia Bwana, ninulie huyo mtu, mlete kwa damu ya Yesu. Na kabisa ukiwa unaomba kabisa unafunga macho yako ukimaanisha ndani yako, namleta kwa damu ya Yesu huu mti unaozaa matunda 12 kila mwezi kwa majira yake, njoo kwa damu ya Yesu, naomba, inakuja. Mimi ndivyo ninavyoombaga. Naelewa vizuri eh? Mimi ndivyo ninavyoombaga. Naomba nikimaanisha, nafunga macho na namaanisha kabisa, kama ni mtu kabisa namuona ndio huyu hapa amekuja, alafu namwambia njoo kwa damu ya Yesu, zaa matunda. Naombaga hivyo. Hata niko na hali mbaya za nini, naomba usiku, naamka naomba na nikimaanisha. Naambia watu nyamazeni wote, msikorome. Tulieni, naomba nikimaanisha. Unaamka asubuhi muujiza, kama hii issue ya nani, issue ya wifi hapa. Naambia Mungu, huu pasiishe hapa. Hii wiki isiishe, naomba hii imekuwa tena, imekuwa zaidi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Shika sadaka yako sasa, tujiunganishe na huo mti. Sadaka yako ya leo ikamvute huyo mtu aliko. Kama yuko Sweden avutike kwa damu ya Yesu. Kama yuko Ulaya, yuko Afrika, yuko Amerika, avutike kwa damu ya Yesu. Naomba usimame. Alafu naomba mwenyewe ukiwa umeshika hiyo sadaka yako. Kama pia siku ya leo hakujaliwa kuwa na hazina, mkono wako unaweka moyoni, alafu na Naomba, haleluya. Bwana asifiwe sana. Sema kwa hazina hii ambao ni moyo wangu, sema ninajiunganisha na ule mti wa baraka uzao matunda 12, uzao matunda 12, ninajiunganisha sasa. Sema natengeneza connection. Nataka ufunge macho yako vizuri alafu maanishe. Nataka mtu yaani, funga macho yako vizuri alafu maanishe, maana umeshika hazina, ni moyo wako huo. Omba hapo ukimaanisha. Nikikwambia hivi, sema ukimaanisha. Sema ninajiunganisha na mti wa baraka na ule mti wa uzima, huo mti aliye mtu kokote aliko, kwa hazina hii najiunganisha na wewe. Uisikie sauti yangu, uisikie sauti yangu. Njoo kwa damu ya Yesu. Kwa hazina hii ninakuita kwa mamlaka ya damu ya Yesu, wewe uliyeandaliwa kuniinua popote ulipo, ninakuita kwa jina la Yesu. Njoo, njoo, njoo kwa damu ya Yesu. Funga macho yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, Bwana Yesu, unganisha watu wako sasa, maana wewe huwainua watu kupitia mtu, huwainua watu kupitia watu walio kwako, huwainua watu kupitia watumishi wako. Bwana, inua, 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 inua. Inua Bwana, inua Bwana, kaskazini, kusini, mashariki, magharibi, Afrika, Ulaya, Amerika, Asia. Bwana inua, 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 inua. Rakapasato yandarabasika. Bwana inua. Inua, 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 inua. Katika damu ya Yesu Kristo, kokote aliko, kokote aliko, kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo, ninamleta, namleta, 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 naweka mawasiliano, najenga mawasiliano kwa damu ya Yesu, najenga mawasiliano kwa damu ya Yesu, mawasiliano ya simu kwa damu ya Yesu, mawasiliano ya mtu na mtu kwa damu ya Yesu, mawasiliano ya maandishi, mawasiliano ya matukio, mawasiliano ya maneno katika jina la Yesu Kristo. Mbingu ikafunguke sasa, anga leo ikafunguke, ardhi ikaachie, na huo mti uje, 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 rakandarabasika, na maisha yako yabadilike, maisha yako yabadilike mwaka huu 2025, yabadilike, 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 ubadilike, ubadilike kwa jina la Yesu. Ninaamuru ubadilike, roho ya kubadilika ikaingia ndani yako katika jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, amen.